Naam, tunazidi kufuatilia matukio hayo, lakini katika taarifa nyingine inayofungamana na hiyo, wanaharakati wameandamana hadi katika afisi za ubalozi wa Tanzania hapa jijini Nairobi wakilalamikia kukamatwa na kuhangaishwa kwa wanaharakati wa humu nchini waliokamatwa na kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere mjini Dar es Salaam, Tanzania. Wanaharakati hao wametaja kukamatwa kwa wanaharakati kama ukiukaji mkubwa wa haki na udhalilishaji wa raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, wamesema hatua ya serikali ya Tanzania kuwazuilia wanaharakati licha ya kuwa na nyaraka halali za kusafiri na kutangaza madhumuni yao ya kuzuru nchi hiyo kama ukiukaji wa diplomasia, haki za binadamu na mikataba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
What happened yesterday in Tanzania is unacceptable. And I, as a young leader, I cannot allow something like this to continue. The other day, Martha Karua was in Uganda to represent Mr. Besigye. Uganda never reacts. They allow Martha Karua to do her things and return back home. Yes, after that, she went to Tanzania. Tanzanians decided to deport Martha Karua. Here in Africa, East Africa, we are one thing. Is there any hidden agenda that we don't know, which is going on between Kenya and Tanzania?
We have demands to the Tanzanian authorities, and there are only three. Demand number one, we need an apology to Mama Martha Karua and the people of Kenya. Number two, we need an explanation from the Tanzanian authority why what happened happened. And number three, we need a firm confirmation from the people of Tanzania and the East African community that what happened yesterday will not happen to anybody coming from East Africa.